Tunaendelea sasa na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, ninaomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu lipokee taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 21/22 na makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kutukutanisha leo kwa ajili ya kujadili taarifa ya utekelezaji ya mwaka 21/22 na mpango wa bajeti 22/23 ya Wizara ya Kilimo ambayo inagusa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza mwaka mmoja tangu ashike nafasi ya kuongoza nchi yetu. Katika kipindi hicho, sekta ya kilimo imeongezewa bajeti katika maeneo ya utafiti ya kilimo, huduma za ugani, umwagiliaji na uzalishaji wa mbegu na kuimarisha masoko ya mazao ya kilimo. Aidha, niungane na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili awatumikie Watanzania. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake ikiwemo kuhimiza kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi na yeye mwenyewe kuwa mkulima. Mheshimiwa Spika, pia ninampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kusimamia na kuendeleza mazao ya kilimo na maendeleo ya ushirika nchini na yeye kuwa mkulima. Mheshimiwa Spika, kipekee nikupongeze wewe binafsi kwa kuchaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, pamoja na wenyeviti wa Bunge, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, kwa kuendelea kukusaidia kikamilifu katika kutekeleza majukumu ya kuliongoza bunge letu tukufu. Na wapongeza pia wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa waziri wa kilimo. Ninaahidi kwa Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi, wananchi wa jimbo la Nzega mjini na Watanzania wote kwa ujumla kwamba nitatumikia nafasi ya ubunge na uwaziri kwa bidii, maarifa, weledi na uadilifu ili kuweza kufikia malengo yaliyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na matarajio ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa furaha ninampongeza Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Nitashirikiana naye kikamilifu katika kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo nchini na hivyo kuwaletea wananchi maendeleo na kuondoa umaskini na kuifanya sekta ya kilimo kuwa msingi mkuu wa ajira nchini. Pia ninamkaribisha Bwana Gerard Mweli, naibu katibu mkuu aliyehamishiwa Wizara ya Kilimo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya kilimo, mifugo na maji chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum na makamu mwenyekiti wake, Mheshimiwa Almas Athmani Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, kwa ushirikiano mzuri na ushauri makini ambao wameendelea kuutoa kwetu wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji ya mpango wa bajeti ya mwaka 21/22, mpango wa bajeti ya kilimo ya mwaka 22/23. Ushauri wao umezingatiwa na tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na kamati katika kuendeleza kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuishukuru kamati ya bajeti kwa maoni na ushauri walioutoa wakati wa majadiliano ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Kilimo. Ninapenda kutumia fursa hii kuihakikishia kuwa maoni na ushauri umezingatiwa kwenye mpango na pia utazingatiwa katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa ninamshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na timu yake ya wataalam kwa kutupa nafasi ya kutusikiliza, kujadiliana, kushauriana kuhusu namna bora ya kutekeleza vipaumbele vya sekta ya kilimo na kuipa sekta ya kilimo kipaumbele katika mpango wa bajeti ya serikali. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ushetu, Shinyanga, Mheshimiwa Lekishon Shangai kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na mbunge Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu limepata pigo la kuondokewa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, aliyekuwa mbunge na aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, Mheshimiwa William Tate Olenasha, na aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, dada yangu Mheshimiwa Irene Alex Ndamkana. Ninatoa pole kwa wabunge, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na wapendwa wetu. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee ninawashukuru viongozi na watumishi wote wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano wao na bidii yao katika kazi. Ninamshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Namshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Andrew Masawe na Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa ndugu Profesa Caesar Donald Tumbo, wakuu wa taasisi na bodi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo kwa kazi nzuri na ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kuutoa. Mheshimiwa Spika, serikali mchango wa sekta ya kilimo katika awamu zote sita. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya kwanza ilitambua Tanzania kama nchi ya wakulima na wafanyakazi na kuwekeza katika kilimo hususan katika maeneo ya vyuo vya utafiti, Chuo Kikuu cha Sokoine, mashirika ya umma yanayosimamia kilimo, bodi za mazao, vyama vya ushirika. Pia ilihamasisha kilimo na lishe kupitia program na kampeni mbalimbali ikiwemo ukulima wa kisasa, kilimo cha kufa na kupona, chakula ni uhai, mtu ni afya, elimu ya kujitegemea na siasa ni kilimo. Aidha, katika kipindi hicho msisitizo uliwekwa katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara na kufikia kiwango cha kuongoza kimataifa kwa baadhi ya mazao ikiwemo korosho na mkonge kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1 ukurasa namba 10. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya pili ilifanya mageuzi ya uchumi yaliyokuwa kichocheo katika maendeleo ya kilimo ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa sera ya kilimo ya mwaka 1983. Aidha, serikali ilipunguza vikwazo katika biashara ili kurahisisha upatikanaji wa bidhaa kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tatu iliimarisha taasisi na kusimamia utawala bora, ilibinafsisha mashirika ya umma na mashamba ya umma, iliboresha bodi za mazao kwa kuzifanya bodi hizo kuachana na biashara na badala yake kuwa bodi za udhibiti, uendelezaji wa mazao. Pia kwa kipekee iliunda Wizara ya Masoko na Ushirika na kuimarisha ugatuaji wa madaraka kwa kuimarisha serikali za mitaa ambapo huduma za ugani, kilimo na mifugo zilihamishiwa TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha maendeleo ya sekta ya kilimo, serikali ya awamu ya nne ilianzisha na kutekeleza programu ya ASDP1, programu ya modernization ya ushirika, Kilimo Kwanza, SAGOT. Pia ilianzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo, mpango wa ruzuku ya pembejeo za kilimo na taasisi mbalimbali ikiwemo Wakala wa Mbegu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Taasisi hizo zilianzishwa ili kuendeleza ufanisi na kutoa huduma kwa wakulima katika upatikanaji wa pembejeo, miundombinu ya kulima na ushirika. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano ilianzisha na kuendeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ASDP2. Pia iliboresha na kuwekeza katika miundombinu ya barabara, bandari, nishati na miundombinu ya uwezeshi na kuchochea uwekezaji katika sekta za uzalishaji. Serikali pia ilihamasisha ukuaji wa uchumi unaotegemea maendeleo ya viwanda, kusindika na kuchakata mazao ya kilimo, agro processing. Mheshimiwa Spika, ukizingatia utekelezaji wa awamu zote tano, serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya nne ziliwekeza katika msingi mkuu wa uzalishaji. Serikali za awamu ya pili na ya tatu zilifanya kazi kubwa ya kufungua biashara na kuweka mifumo ya kitaasisi. Serikali ya awamu ya tano ilifanya kazi kubwa ya kujenga miundombinu mbalimbali ambayo ni muhimu katika kuchochea uzalishaji, uongezaji wa thamani na usafirishaji. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhihirisha kwa vitendo utashi wa kisiasa kwa kutambua kuwa maendeleo ya uchumi yatatokana na sekta za uzalishaji, hasa sekta ya kilimo.
Azma hiyo itafikiwa kwa kuwekeza maeneo ya kimkakati ya utafiti, uzalishaji wa mbegu bora, uimarishaji wa huduma za ugani, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi wa mazao na uimarishaji wa upatikanaji wa masoko ya kilimo. Aidha, wizara inaendelea kutekeleza programu ya ASDP2 na kuweka mazingira wezeshi katika sekta binafsi kuwekeza na kufanya biashara ya sekta ya kilimo. Mafanikio ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeongeza bajeti ya utafiti wa kilimo kutoka bilioni 7.3 hadi bilioni 11.63. Huduma za ugani kutoka milioni 600 hadi bilioni 11.5. Umwagiliaji kutoka bilioni 17.7 hadi bilioni 51 na uzalishaji wa mbegu kutoka bilioni 5.2 hadi bilioni 10.8. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imeongeza fedha za ununuzi wa nafaka kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko CPB kutoka shilingi bilioni 19 mwaka 2020-21 hadi bilioni 119 mwaka 21-22. Hadi Aprili 2022 fedha hizo zimewezesha ununuzi wa tani 183,45,384 za mpunga, mahindi na mtama ambazo zitauzwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za ugani, kipindi hicho serikali imewezesha ununuzi wa pikipiki 7,000 kwa ajili ya maafisa ugani ili kurahisisha usafiri, vishikwambi tablets 384 kwa maafisa ugani, visanduku vya extension kits 6700 kwa maafisa ugani na vifaa vya kupimia udongo soil scanner 143 kwa halmashauri 143. Jumla ya bilioni 9.29 zimetumika kununua vifaa hivyo. Mheshimiwa Spika, eneo linalomwagiliwa limeongezeka kutoka hekta 695,045 mwaka 2021 hadi kufikia hekta 727,000 mwaka 2022. Ongezeko hilo sawa na asilimia 60 ya lengo la kufikia hekta milioni 1.2 mwaka 2025 lililoelekezwa katika ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imesimamia dhana ya kilimo ni biashara kwa kuimarisha mahusiano ya kimataifa ambayo yameifungua fursa ya masoko na mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Jitihada hizo zimewezesha kupatikana kwa fursa za masoko mapya ya mazao ya nje ya nchi ikiwemo soko la parachichi katika nchi za India, Afrika Kusini, ndizi nchi ya Kenya na mchele Ubelgiji baada ya kukidhi vigezo vya ubora. Aidha, upatikanaji wa masoko umeongeza mauzo ya kilimo nje ya nchi ikiwemo mchele kutoka tani 184,524 zenye thamani ya shilingi bilioni 176 mwaka 2020 hadi tani 441,909 zenye thamani ya bilioni 476.8 mwaka 2021. Vile vile mahindi kutoka tani 92,000 zenye thamani ya bilioni 58 mwaka 2020 hadi tani 189,277 zenye thamani ya bilioni 72 mwaka 2021 na parachichi kutoka tani 6,700 zenye thamani ya bilioni 14 mwaka 2020 hadi tani 12,000 zenye thamani ya bilioni 24.9 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho serikali imeongeza mtaji katika benki ya maendeleo ya TIDB kutoka bilioni 60 hadi kufika bilioni 268, sawa na ongezeko la asilimia 346. Kutokana na ongezeko hilo, TIDB imeweza kutoa mikopo ya shilingi bilioni 116 kwenye miradi 197 ya maendeleo na kufanya jumla ya mikopo iliyotolewa toka kuanzishwa kwake kwa benki kufika bilioni 482.4. Aidha, benki hiyo imewezesha wakulima milioni 1.5 kupata dhamana ya mikopo yenye kiasi cha bilioni 144. Mheshimiwa Spika, serikali imewezesha kupunguza riba za mikopo ya kilimo katika benki za kibiashara kutoka kati ya asilimia 17 mpaka 20 hadi kufika asilimia 9. Punguzo hilo limewezesha wakulima kununua pembejeo kwa ajili ya uzalishaji, kuanzisha na kufufua viwanda vidogo ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Pia serikali imetoa ruzuku za pembejeo za kilimo kwa mazao ya korosho, Tumbaku na pamba zenye thamani ya shilingi bilioni 178.8. Kadhalika, katika kipindi hicho serikali imewezesha uundaji wa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa vyama vya ushirika, ununuzi wa magari 15 kupitia vyama vya ushirika, pikipiki 137 na kompyuta 82 kwa ajili ya kuimarisha ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini. Jumla ya shilingi bilioni 2.4 zimetumika kuunda mfumo na kununua vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine na matokeo ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi mbalimbali ni kama ifuatavyo. Nchini Ufaransa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imesaini mkataba wa mkopo wa masharti nafuu wenye thamani wa euro milioni 80 sawa na bilioni 210 wenye lengo la kuimarisha benki hiyo na kutoa mikopo ya muda mfupi na mrefu katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji mkubwa katika sekta ya mbolea. Kwa sasa kiwanda cha Intracom Fertilizer Limited kutoka Burundi kinajenga kiwanda kikubwa cha mbolea katika jiji la Dodoma chenye thamani ya dola milioni 180 na kinatarajiwa kutoa ajira za kudumu kwa wafanyakazi 3,000 na kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mbolea tani 600,000 kwa mwaka. Vile vile upanuzi wa kiwanda cha Minjingu kutoka tani 100,000 kwenda tani 500,000 za mbolea, uwekezaji wa dola milioni 20. Mbali na jitihada hizo, pia jitihada kubwa za kufungua masoko kwa ajili ya mazao ya kilimo, ambapo hapo awali ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa inayotukumba. Hivyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutokana na juhudi zake za kuimarisha mahusiano na mataifa wanachama wa EAC na mataifa mengine, jambo ambalo limechochea uondoaji wa vikwazo 56 vya kibiashara kati ya 64 vilivyokuwepo kati ya nchi ya Tanzania na Kenya. Hii ikiwa ni mafanikio ya utekelezaji wa makubaliano kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Jitihada hizi zimepelekea ukuaji wa biashara wa kati ya Tanzania na Kenya kufikia dola milioni 905. Upatikanaji wa soko la China kwa ajili ya mazao ya maharage ya soya, jambo ambalo limetoa fursa ya soko la uhakika kwa wakulima wa mazao hayo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa chakula. Mahitaji ya chakula kwa mwaka 21/22 yamefikia tani milioni 14.83, ambapo tani milioni 9.4 ni mazao ya nafaka na tani milioni 5.8 ni mazao yasiyo ya nafaka. Mahitaji hayo ukilinganisha na upatikanaji wa tani milioni 18 kwa mwaka, taifa limejitosheleza kwa chakula kwa asilimia 126. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa malengo ya mpango wa mwaka 21/22. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 wizara imetekeleza vipaumbele vifuatavyo: eneo utafiti wa kilimo, upatikanaji wa pembejeo, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, huduma na mafunzo ya ugani, upatikanaji wa masoko, kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji na kuimarisha kilimo anga. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 wizara ilikadiria kukusanya mapato ya shilingi bilioni 34 kupitia fungu 43, fungu 5 hadi kufikia Aprili wizara imekusanya shilingi bilioni 4.8 sawa na asilimia 14 ya makadirio. Serikali inaendelea kuboresha na kuimarisha na kutoa elimu ili kuongeza makusanyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 wizara iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 294. Kati ya fedha hizo bilioni 81.9 ni za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 211 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 22 shilingi bilioni 68.66 sawa na asilimia 83 ya fedha za matumizi ya kawaida zimetolewa na kutumika. Aidha, shilingi bilioni 83 ya fedha za maendeleo sawa na asilimia 55 ya lengo la fedha za ndani zimetolewa na kutumika. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuongeza upatikanaji wa mbegu bora nchini, TARI imezalisha mbegu mama tani 19.9 na mbegu za awali tani 197. Kati ya mbegu za awali zilizozalishwa, tani 16 zilipelekwa ASA na tani 180 zimepelekwa katika sekta binafsi kwa ajili ya kuzalisha tani 5933 za mbegu zilizothibitishwa. Vile vile TARI imezalisha mbegu za msingi tani 134 ambazo zimewezesha uzalishaji wa tani 26,000 za mbegu zilizothibitishwa na mazao ya alizeti, maharage.
Mahindi, ngano, mtama, mpunga, alizeti, mafuta, karanga na pamba. Mheshimiwa Spika, TARI imefanya utafiti kuhusu nafasi mpya ya kupanda pamba ambayo ni sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 30 kutoka mche hadi mche badala ya nafasi za awali ambayo ilikuwa ni sentimita 90 kwa 40. Nafasi hiyo mpya itaongeza mavuno kutoka wastani wa kilo 710 hadi kufikia kilo 1442 kwa hekta. Aidha, TARI Ukiriguru wamebuni mashine ya kupandia pamba fabricated yenye uwezo wa kupanda ekari moja kwa saa moja hadi masaa 3 badala ya masaa 11 kwa jembe la mkono. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kwa niaba ya wizara na kuwapongeza watafiti waliogundua mfumo huu ambao ni Deusi Malela, Robert Cheleo Alfonsi na Dr. Paul Saidia ambao ni watafiti wa TARI Ukiriguru kwa ubunifu wao wa kugundua na kutengeneza mashine hiyo rahisi ya kupandia. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 22 upatikanaji wa mbegu bora ulifikia tani 49.962 sawa na asilimia 26 za mahitaji ya tani 187,000 kwa mwaka. Kati ya mbegu hizo tani 35,199 zimezalishwa ndani ya nchi, tani 11,340 zimeingizwa kutoka nje ya nchi na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, wizara imesambaza kwa wakulima tani 2,000 za mbegu za alizeti zenye thamani ya shilingi bilioni 5.8 kwa utaratibu wa ruzuku. Mbegu hizo zimesambazwa katika mikoa ya Dodoma, Singida, Simiyu, Manyara na zinatarajiwa kuzalisha tani 400,000 za alizeti zitakazotuzalishia mafuta ya kula wastani wa tani 100,000. Aidha, TARI imezalisha tani 37 za mbegu za ufuta na kusambaza tani 25 kwa wakulima na tani 18 za mbegu za karanga na kusambaza tani 15 kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia ASA, TARI, bodi za chai, pamba, mkonge, korosho, pareto, kahawa na vikundi vya wakulima vimezalisha miche bora milioni 32 na mbegu tani 95,000 na kusambaza miche milioni 24 na mbegu tani 95,000 kwa wakulima. Aidha, bodi ya pamba Tanzania imesambaza tani 15,548 za mbegu za pamba kwa wakulima zinazotosha kupandwa katika hekta 621,920. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuratibu uzalishaji na uingizaji wa mbolea nchini ambapo hadi Aprili 22 tani 436,452 za mbolea zimepatikana sawa na asilimia 63 ya mahitaji ya tani 698,260. Kati ya hizo tani 274,000 zimeingizwa kutoka nje ya nchi na tani 43,000 zimezalishwa nchini na tani 117,900 ni bakaa ya msimu wa 21. Hadi kufikia Aprili, Bodi ya Tumbaku Tanzania kwa kushirikiana na vyama vya ushirika imesambaza mbolea ya NPK tani 20,000 na CAN tani 5,066 kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji na tija. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa 21-22 upatikanaji wa viuatilifu vya udhibiti wa milipuko ya usumbufu wa mimea umefikia lita 106,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.11. Hadi Aprili 22 jumla ya lita 34,817 za viuatilifu zimesambazwa kwa kudhibiti nzi wa matunda na viwavijeshi. Pia wizara imewezesha maabara ya TPHPA ama TAFA kupata ithibati na kusaidia mazao ya kilimo yatakayopimwa katika maabara hiyo ili kukidhi viwango vya masoko ya kimataifa. Aidha, wizara kupitia mradi wa kudhibiti sumukuvu imeendelea na ujenzi wa kituo cha udhibiti wa visumbufu kibiolojia hadi sasa umefikia asilimia 65 na utagharimu shilingi bilioni 3.92 hadi kukamilika. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha matumizi ya zana bora za kilimo, wizara imeingia mkataba wa kuhudumia vituo vya jumuishi wa huduma za zana za kilimo Mechanization Hub na kampuni ya Aftrade. Tathmini ya maeneo yanayofaa kuanzisha vituo hivyo imebaini vituo 13 vimekidhi vigezo na taratibu za kuiwezesha kampuni hiyo kuanza zinaendelea. Mheshimiwa Spika, wizara imewezesha uanzishwaji wa mashamba darasa 695, kati ya hayo 378 ni alizeti na pamba 317. Vile vile imeanzisha mashamba ya mfano 672, kati ya hayo alizeti ni 415, Pamba 257 katika mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Pia maafisa ugani wa maeneo hayo wamepatiwa tani 10 za mbolea, viuatilifu 1617, viuagugu 1584. Serikali imechukua hatua hii ili kurahisisha utoaji wa mafunzo ya kilimo bora cha alizeti na pamba kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 21/22 Wizara imeendelea kukarabati miundombinu ya vyuo 12 vya mafunzo ya kilimo nchini, ambapo ukarabati wa miundombinu iliyopangwa katika vituo 6 umefikia wastani wa asilimia 95 na vyuo 6 umefikia asilimia 40. Aidha, mafanikio mengine katika kuimarisha huduma za ugani ni kama nilivyoeleza kwenye mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya 6. Mheshimiwa Spika, katika eneo la umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 21/22, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaendelea na ujenzi wa skimu 6 zenye ukubwa wa jumla ya hekta 9349 katika mikoa ya Dodoma, Kilimanjaro, Tabora, Mbeya na Manyara, ambapo shilingi bilioni 12.06 zitatumika hadi kukamilika. Aidha, ukarabati wa skimu 8 zenye jumla ya zenye hekta 3711 katika mikoa ya Tanga, Dodoma, Iringa, Katavi unaendelea, ambapo jumla ya shilingi milioni 917 zitatumika hadi kukamilika. Aidha, taratibu za manunuzi zinaendelea kwa jumla ya ujenzi wa skimu 8 zenye jumla ya hekta 5930 zilizopo katika mikoa ya Katavi, Ruvuma, Morogoro, Iringa, Simiyu, Mbeya na Tabora. Jumla ya bilioni 3.7 zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa skimu hizo hadi kukamilika. Mheshimiwa Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika katika skimu 4 na unaendelea katika skimu 23 zilizoko mikoa ya Iringa, Tabora, Kigoma, Rukwa, Mbeya, Dodoma, Mtwara, Manyara, Singida, Geita na Mwanza. Ujenzi wa skimu huo zitafanyika katika mwaka wa fedha wa 22/23. Jumla ya bilioni 1.48 zitatumika kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Mheshimiwa Spika, katika kufungua masoko mapya ya mazao, Wizara imeshiriki katika maonyesho ya Expo 2020 yaliyofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Mafanikio yaliyopatikana ni kusainiwa kwa hati 7 za makubaliano kwa ajili ya kushirikiana katika kuendeleza sekta ya kilimo. Mashirikiano haya yamejikita katika ujenzi wa vituo vya kuchanganyia mbolea na pesticide, upatikanaji wa matumizi bora ya zana za kilimo, miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi na usafirishaji wa mazao. Mafanikio mengine ni ushirikiano katika kupoka na kuhodhi masoko ya mazao ya kilimo, ambapo tarehe 3 Mei shehena ya kontena lenye tani 22 za parachichi aina ya Hass lilipokelewa Mumbai, India, ikiwa ni matokeo ya mkataba uliosainiwa kati ya Tanzania Horticulture Association na India. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 tani 6794 za singa zenye thamani ya bilioni 21 na bidhaa mbalimbali za mkonge tani 20,000 za singa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 33.77 na tani 866 za bidhaa mbalimbali za mkonge zimeuzwa kwenye soko la nje. Vile vile tani 73,000 za kahawa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 142.26 zimeuzwa kwenye soko la nje. Kadhalika tani 53,594 za soya zimeuzwa katika nchi za India, China, Rwanda na Kenya, ikilinganishwa na tani 2647 zilizouzwa msimu wa 19-20. Pia tani 231,000 za korosho ghafi kati ya tani na tani 144,000 za pamba na tani 60,819 za kahawa na tani 6,875 za kokoa zimeuzwa kwenye soko la nje. Ushiriki wa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuthamini mchango wa sekta binafsi katika kuchochea na ukuaji wa sekta ya kilimo, usalama wa chakula, uongezaji wa thamani, kuimarisha upatikanaji wa pembejeo, kuongeza ajira na uhakika wa masoko ya mazao ya kilimo. Taarifa ya utekelezaji wa ASDP2 kupitia sekta ya binafsi inaonyesha kuwa kampuni 606 za sekta binafsi, asasi za kiraia 47 na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali 64 yamewekeza katika kilimo. Aidha, wizara imeratibu majukwaa 52 ya majadiliano na sekta binafsi kwa mazao ya asilia ya biashara, nafaka, mikunde, bustani na mbegu, mafuta ya kula kwa ajili ya kutatua changamoto za kikodi na kisera. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa kupitia wabia wa maendeleo ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kukuza uchumi, Kutokana na uwekezaji katika sekta ya kilimo. Hadi kufikia Juni 21, jumla ya shilingi bilioni 30.7 zimetumiwa na wabia wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi 199 ya sekta ya kilimo. Maeneo yaliyozingatiwa ni pamoja na masuala ya vijana katika kilimo, masoko, mbegu, afya ya mimea, utafiti, uhifadhi wa mazao. Mheshimiwa Spika, taasisi za fedha zimeendelea kuwa muhimu katika upatikanaji wa mitaji kwenye sekta ya kilimo. Taarifa ya utekelezaji hadi kufikia Juni 21 inaonyesha kuwa taasisi za fedha ikiwemo benki ya CRDB, NMB, TADB na TIB zilitoa mikopo ya shilingi trilioni 1.26 katika kuendeleza sekta ya kilimo. Katika mwaka wa fedha 21/22, wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi iliunda kamati ya viongozi kushughulikia mifumo ya ugharamiaji ya sekta ya kilimo ikiwemo kupunguza riba kwa wakulima kupata mikopo. Mfano, TADB imetoa jumla ya mikopo yenye thamani ya bilioni 116 kwa ajili ya pembejeo za kilimo kwa mazao ya kahawa na kufufua vinu vya kuchambua pamba vya Kahama, Chato, Mbogwe, Bukombe, Manawa, Sola na kiwanda cha mafuta cha chikichi cha Tore Masli Tanzania Limited kilichopo mkoani Kigoma. Vile vile TADB kupitia mfuko wake wa dhamana wa wakulima wadogo imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 144 kwa wakulima 887 pamoja na wadau wengine wa kilimo hususan AMCOS na wajasiriamali wadogo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo inahusika na uzalishaji wa mazao zaidi ya 90 katika kanda 7 za kilimo. Mazao hayo yanajumuisha mazao ya asilia ya biashara, mazao ya mafuta, mazao ya chakula na mazao ya bustani. Katika mwaka wa fedha 21/22, uzalishaji wa mazao ya asilia ya biashara ya tumbaku, pamba, kahawa, chai, sukari na mkonge umeongezeka kutoka tani 898,966 hadi tani 898,586 na uzalishaji bado unaendelea kwa mazao ya chai, pareto na mkonge. Aidha, uzalishaji wa mazao ya chakula unaojumuisha mahindi, mazao ya nafaka na yasiyokuwa nafaka umeongezeka kutoka tani milioni 18 mwaka 2020 hadi milioni 18.66 mwaka 2021, sawa na ongezeko la 2%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mazao ya bustani, uzalishaji umefikia wastani wa tani milioni 7.3 ikilinganishwa na tani milioni 7.5 kwa mwaka 2021, sawa na upungufu wa 3%. Upungufu huu umesababishwa na athari za ugonjwa wa virusi vya korona uliopelekea usafirishaji wa mazao hayo nje ya nchi kuathirika. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kutekeleza malengo ya serikali ya kuondoa utegemezi wa mazao ya bidhaa za kilimo zenye uhitaji mkubwa ambazo huagizwa nje ya nchi kama vile mafuta ya kula, ngano na sukari. Wizara imesambaza kwa wakulima tani 2000 za mbegu za alizeti kwa ruzuku ya bilioni 5.8. Mbegu hizo zimesambazwa katika mikoa ya Dodoma, Simiyu na Manyara. Aidha, mbegu hizo zitatoa mavuno ya mbegu za alizeti 400,000 na kutuingizia tani 100,000 za uzalishaji wa mafuta katika mfumo wetu wa uzalishaji. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 21/22 uzalishaji wetu wa ngano ulifikia tani 70,000 ukilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 1 za ngano kwa mwaka. Uzalishaji mdogo wa ngano unatokana na tija ndogo, uhaba wa mbegu bora zenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya soko na mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, wizara imetenga milioni 750 kwa ajili ya utafiti. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza uwezo wa uhifadhi wa mazao nchini, wizara imekarabati maghala 9 yenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 3,000 katika mkoa wa Ruvuma ambapo ukarabati umefika 62%. Wizara kupitia CPB imekamilisha ukarabati wa ghala la Kiteto na Vihenge mkoani Arusha ambapo jumla ya shilingi milioni 700 zimetumika kukamilisha ukarabati huo. Mheshimiwa Spika, kupitia mradi wa kuongeza uwezo wa uhifadhi unaotekelezwa na NFRA, wizara imeendelea na ujenzi wa Vihenge ambapo umefikia 90% na ujenzi wa ghala na miundombinu mingine ambapo umefikia 66% na dola za Kimarekani milioni 55 zitatumika katika kukamilisha mradi huo. Ukikamilika, uwezo wetu wa kuhifadhi wa tani 250,000. Aidha, ujenzi wa maghala 14 kupitia mradi wa TANPAC Umefikia wastani wa asilimia 60. Ghala hizo zitatumika zitahifadhi tani 21,000. Jumla ya bilioni 14 zimetumika. Mheshimiwa Spika, uongezaji wa maendeleo ya ushirika. Wizara kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeratibu uuzaji wa tani 597,000 za mazao zenye thamani ya shilingi trilioni 1.5 kupitia vyama vya ushirika. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 21/22, Wizara kupitia tume imeratibu uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ambayo itamilikiwa na vyama vya ushirika kwa asilimia 51 na taasisi za watu binafsi kwa asilimia 49. Lengo la kuanzisha benki hiyo ni kurahisisha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima, na maelezo ya kina yanapatikana katika ukurasa wa 138. Mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo inawasilisha bajeti mbele yako wakati dunia inaendelea kupitia changamoto kubwa mbili: vita kati ya Ukraine na Urusi pamoja na athari za uviko. Changamoto hizo zimeleta mabadiliko ya mifumo ya ugavi duniani na gharama za usafirishaji za bidhaa na huduma kimataifa katika uchumi wa dunia, na kwa kipekee mifumo ya uzalishaji na usambazaji wa mbolea duniani na biashara ya mazao. Kufuatia hali hiyo, bei ya mbolea imepanda kwa wastani wa zaidi ya asilimia 100. Mfano, DAP imepanda kwa dola za Kimarekani kutoka 396 kwa mwaka 2019 hadi dola 948 kwa mwaka 2022. Urea kutoka dola za Kimarekani 249 kwa tani hadi dola za Kimarekani 723 kwa tani. CAN imepanda kutoka dola za Kimarekani 210 kwa tani hadi dola 520 kwa tani, na SA kutoka dola za Kimarekani 128 kwa tani hadi dola za Kimarekani 403 kwa tani. Bei ya mafuta ya kula katika soko la dunia imepanda kutoka dola za Kimarekani 1631 Machi 21 hadi dola za Kimarekani 2250 Machi 22, sawa na ongezeko la asilimia 38. Aidha, bei ya ngano imepanda kutoka dola za Kimarekani 178.24 kwa tani hadi kufika dola 294, sawa na ongezeko la asilimia 65. Hali hiyo imesababisha nchi kukabiliwa na mfumuko wa bei, imported inflation, kutokana na bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi, hali inayoathiri ustawi wa wananchi. Aidha, athari za uviko na mgogoro unaoendelea kati ya Ukraine na Urusi kutokana na tafiti mbalimbali za kimataifa utaathiri mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa mbalimbali hadi kufikia mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti ya Wizara ya Kilimo katika mwaka wa fedha 22/23 unalenga kujenga msingi imara wa muda mrefu wa ukuaji wa sekta ya kilimo kwa kiwango cha asilimia 10 ifikapo mwaka 2030, pamoja na kujenga msingi wa kukabiliana na athari za majanga ya kiuchumi ikiwemo uviko 19 na vita ya Ukraine na Russia, kulinda sekta na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni katika uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Wizara inachukua hatua hizo kwa kuzingatia kuwa sekta ya kilimo ni mwajiri mkuu na wa nguvu kazi ya taifa na mchangiaji mkuu wa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa kiwango cha ukuaji wa sekta ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030 kitachangia katika kupunguza umaskini kwa asilimia 50. Azma hiyo itaongozwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 25-26, sera ya taifa ya kilimo wa mwaka 2013, mwongozo wa bajeti wa mwaka 2022-2023, ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020-2025 na hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya mwaka 2021 aliyoitoa katika bunge lako tukufu. Aidha, mpango umezingatia maendeleo endelevu SDGs goals za mwaka 2030, masuala mtambuka na ya jinsia, mazingira, lishe, mabadiliko ya tabia nchi na athari za VVU na ukimwi. Mheshimiwa Spika, ili kufikia ukuaji wa sekta ya kilimo asilimia 10 ifikapo mwaka 2030, bajeti ya mwaka 2020-2023 ni msingi muhimu kufikia lengo kuu hilo. Aidha, ili kufikia lengo hilo, wizara imejiwekea malengo yafuatayo. Moja, kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula ndani ya nchi na kuuza nje ya nchi. Pia kufanya mwelekeo wa uzalishaji wa mazao ya chakula kuwa biashara.
Thamani ya mauzo ya nje kuongezeka kutoka dola milioni 1.2 hadi kufika dola bilioni 5 ifikapo mwaka 2030. Kuongeza idadi ya mashamba makubwa kwa maana ya commercial farms na block farms kutoka 110 hadi kufikia mashamba 10,000 ifikapo mwaka 2030. Kuongeza eneo la umwagiliaji kufika hekta milioni 8.5 sawa na 50% ya eneo lote linalolimwa ifikapo mwaka 2030 ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji kutoka 10% ya sasa hadi 50%. Kutengeneza ajira za vijana na wanawake katika sekta ya kilimo kufikia milioni 3 ifikapo mwaka 2025. Kuhakikisha upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo za bidhaa kufikia 100% kutoka 60% ya sasa. Kuongeza upatikanaji wa mikopo kutoka kwenye sekta ya fedha kutoka 9% ya mwaka 2022 hadi kufika 30% ifikapo mwaka 2030. Kupunguza upotevu wa mazao ya kilimo tunayovuna kutoka 35% ya sasa hadi 5% ifikapo mwaka 2030. Kuondoa upungufu wa mafuta ya kula na kulifanya zao la alizeti kuwa moja ya mazao yatakayozalishwa kutosheleza mahitaji ya ndani na mauzo nje ya nchi. Vile vile kuwekeza katika mashamba makubwa ya chikichi na kuondoa mfumo wa kilimo cha chikichi kwa mashamba madogo ya heka moja ambao tunautumia sasa. Kuongeza mauzo ya mazao ya horticulture kutoka dola milioni 750 mwaka 2020 hadi kufika dola bilioni 2 mwaka 2030. Kujitosheleza kwa uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi na kuvipa vipaumbele viwanda vya ndani vya mbolea na matumizi ya chokaa ili kupunguza gharama za uzalishaji. Kujitosheleza kwa mahitaji ya mbegu bora na kuuza mbegu nje ya nchi kupitia ushirikishaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, matokeo yanayotarajiwa kutokana na utekelezaji wa malengo hayo sio ya muda mfupi, bali yanajenga msingi wa kuwa na matokeo yatakayohakikishia mwendelezo wa ukuaji wa sekta ya kilimo kwa muda mrefu, ukuaji wa pato la taifa, ajira, mapato ya fedha za kigeni, malighafi za viwanda na kujihakikishia usalama wa chakula na kuuza ziada nje. Mheshimiwa Spika, takwimu zinaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya watu duniani itafika bilioni 9.7 na bilioni 8.5 ifikapo mwaka 2030. Afrika itafikia bilioni 2.4 mwaka 2050 na bilioni 1.6 mwaka 2030. Vile vile ifikapo mwaka 2050 Tanzania itakuwa na idadi ya watu milioni 135 na mwaka 2030 watu milioni 79, ambapo mahitaji ya chakula nchini yatafika tani milioni 18.8. Wakati huo huo mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa wastani wa 50%. Athari za mazingira zitashusha uzalishaji wa mashambani kwa 4%. Hii ni fursa kwa atakayejiandaa na ni majanga kwa ambaye hatajiandaa. Na hivyo matumizi ya teknolojia na uwekezaji kwenye teknolojia ndio mwarobaini pekee utakaotatua hatari hii. Aidha, biashara ya chakula katika soko la Afrika itafikia dola trilioni 1 ifikapo mwaka 2030. Hii itafungua fursa za ajira kwenye mnyororo wa thamani kutokana na ongezeko hilo la idadi ya watu duniani. Kama taifa lazima tujiandae sasa ili kufaidika na fursa hiyo ya kibiashara na kujihakikishia usalama wa chakula, ukuaji na uendelevu wa uchumi wetu na kulifanya taifa letu kuwa huru. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara imepanga vipaumbele mahususi vifuatavyo: Moja, kuimarisha utafiti. Mbili, kutoa ruzuku ya mbegu za alizeti, ngano na miche ya chikichi, kuimarisha upatikanaji wa pembejeo, kuimarisha na kutoa huduma za upimaji wa afya ya udongo ili kuwezesha wakulima kutambua aina ya kiwango cha mbolea kinachohitajika, kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kwa kujenga miundombinu ya umwagiliaji, kuimarisha huduma za ugani na kuhamasisha kilimo cha ukanda na ikolojia za kilimo, kuanzisha Tanzania Agricultural Growth Corridor, kuimarisha upatikanaji wa mazao ya kilimo, kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa mitaji, kuimarisha miundombinu ya uhifadhi ya mazao ya kilimo ikiwa pamoja na ujenzi wa maghala katika ngazi ya vijiji, kata na tarafa ili kupunguza upotevu wa mazao, kuhamasisha kilimo cha mashamba makubwa ikiwa pamoja na kuanzisha maeneo maalum ya mashamba makubwa, Kuanza kutoa ruzuku ya mbolea kwenye mwaka wa fedha 22/23, kuimarisha kilimo anga na kuimarisha maendeleo ya ushirika. Mheshimiwa Spika, katika eneo la kuimarisha utafiti, mahitaji yetu kama nchi ya mbegu bora ni tani 652,250 na sasa tunazalisha tani 35,199. Ili kuondoa tatizo hili, wizara imeongeza bajeti ya utafiti na uzalishaji wa mbegu za msingi kutoka bilioni 11.6 ya mwaka 21/22 mpaka kwenda bilioni 40.73 kwa mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 250. Hatua hiyo itawezesha upatikanaji wa mbegu za awali na za msingi kutoka tani 226 kwenda tani 1453 ambazo zitakazokidhi mahitaji ya uzalishaji wa mbegu bora tani 452,650 zitakazosambazwa kwa wakulima na kufanya kufikia lengo kwa asilimia 69.4 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, sehemu ya bajeti ya utafiti ya mwaka 22/23 itatumika kuanza safari ya kama taifa kulinda, kusafisha na kuzalisha mbegu zetu za asili kupitia taasisi yetu ya ASA, na ifikapo mwaka 2025 mbegu zetu za asili zitapatikana madukani kama ambavyo mbegu zilizoboreshwa zinavyouzwa madukani. Mheshimiwa Spika, wizara imedhamiria kuhakikisha inajitosheleza kwa mahitaji ya mbegu bora hususan kwa mazao ya mahindi, alizeti, soya, ufuta, ngano, maharage, kunde, mpunga, mtama, choroko, na jumla ya shilingi bilioni 43.03 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha taasisi yetu ya ASA kuzalisha mbegu tani 122,000 za mbegu bora kwa kushirikiana na sekta binafsi. Ili kukabiliana na changamoto ya athari za kupanda kwa bei ya mbolea duniani, ambapo hali hiyo inatazamiwa kuendelea hadi kufika mwaka 2023/24, na katika kulinda uzalishaji wetu na kuwalinda wakulima wa Tanzania, wizara inatarajia kutumia bilioni 150 kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote kwa utaratibu utakaoelezwa wakati wa kuwasilishwa bajeti kuu ya serikali. Ruzuku hiyo haitakuwa ya kudumu, bali itatolewa katika kipindi maalum kulingana na mahitaji ya nyakati. Aidha, utaratibu wa ruzuku kwa wakulima kupitia mfumo wa mazao kujigharamia crop financing utaendelea kutekelezwa. Ni heri Wizara ya Kilimo isifanye jambo lolote kwa mwaka wa fedha 22/23, bali wakulima wa Tanzania wapate ruzuku ya mbolea itakayofanya wazalishe, wailinde nchi yetu, walinde ukuaji wa uchumi, walinde mapato ya nje na kulilinda pato letu la taifa. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, ninaagiza kampuni na viwanda vyote vya mbolea nchini kusajiliwa na wakala wa TFRA ifikapo tarehe 31 Mei 22 ili kurahisisha utoaji na usimamizi wa ruzuku. Katika kuimarisha usimamizi wa utoaji wa ruzuku, mifuko ya mbolea itawekwa barcodes na lebo ya ruzuku ili kutofautisha na mbolea zitakazoendelea kuuzwa sokoni bila ruzuku. Mheshimiwa Spika, kampuni yoyote ambayo haitatekeleza agizo hili na kukubali kutumia mfumo utakaowekwa na TFRA wa kusimamia na kusajili kampuni na mawakala na kuweka mfumo wa point of sales kwenye maduka na ghala zao za mikoani na wilayani, serikali haitosita kumfutia leseni yake ya biashara. Mpango huu wa ruzuku ya mbolea utawapa kipaumbele wazalishaji wa mbolea ndani ya nchi ili kulinda viwanda vyetu, ajira na usalama wa chakula. Wizara itaendelea kuwalinda na kuwawezesha wawekezaji katika viwanda vya ndani vya kuzalisha mbolea, ikiwemo kiwanda cha Intracom chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea. Vile vile kwa kushirikiana na wizara na taasisi nyingine, na serikali itawezesha upatikanaji wa vivutio vya uwekezaji kwa kiwanda cha mbolea Minjingu ili kuweza kuongeza uwezo wake wa kuzalisha kutoka tani 100,000 za sasa. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na mazungumzo na Wizara ya Nishati.
kuhusu kufufua mradi wa kuzalisha mbolea ya urea kwa kutumia gesi asilia. Vile vile, wizara itaiwezesha kampuni ya TFC ya serikali shilingi bilioni 6 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake kama mtaji ili kuweza kujiendesha kibiashara na kutumika kama chombo cha serikali cha kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo hususan mbolea na viuatilifu. Wizara inaendelea kuwahakikishia wazalishaji wadogo wa mbolea hai organic na chokaa kuwa itaendelea kuwalea, kuwalinda na kuwahakikishia masoko ili kupunguza gharama za kuagiza mbolea za aina hiyo kutoka nje ya nchi. Kupitia bunge lako tukufu, tunawahamasisha vijana wabunifu ambao wanaweza kuzalisha mbolea za kilimo hai organic waje Wizara ya Kilimo ili waweze kusaidiwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Wizara itakamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa maendeleo ya kilimo. Mfuko huo utatumika kutoa ruzuku za pembejeo, kuwezesha uhimilivu wa bei za mazao Stabilization Fund kutokana na athari za majanga, mdororo wa uchumi na gharama za uwekezaji katika miundombinu ya uzalishaji, uongezaji wa thamani na uhifadhi wa mazao ya kilimo. Mheshimiwa Spika, katika eneo la umwagiliaji katika mwaka wa fedha wa 22/23 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kujenga mabwawa 14 yenye uwezo wa mita za ujazo milioni 131.5 na kujenga skimu mpya 25 zenye jumla ya hekta 53.234 katika mikoa 14. Vile vile tume itaboresha, itakarabati na kukamilisha skimu 30 zenye jumla ya hekta 41,771 katika mikoa 10. Katika kutekeleza mpango huo, jumla ya shilingi bilioni 256.2 zitatumika. Mpango huu utaongeza eneo la umwagiliaji kwa hekta 95,000 kutoka hekta 727,280 za mwaka 21 hadi kufikia hekta 822,285, sawa na asilimia 68 ya lengo la ilani ya uchaguzi. Ongezeko hilo litaongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kama mpunga kwa tani 403,000 zenye thamani ya bilioni 345 na vitunguu tani 374,000 zenye thamani ya bilioni 2.9 na hivyo kuongeza pato la taifa. Uwekezaji huu unakadiriwa kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 475,000. Mheshimiwa Spika, tume pia itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika skimu 44 zenye ukubwa wa hekta 91,000 katika mkoa wa Katavi, Iringa, Mbeya, Rukwa, Songwe, Dodoma, Kagera, Mwanza, Pwani, Kigoma, Tabora, Geita, Singida, Arusha, Morogoro, Manyara, Njombe na Mtwara zitakazojengwa katika mwaka wa fedha wa 23/24. Vile vile itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa mabonde ya kimkakati 13, jumla ya hekta 272,617 ambazo ni bonde la mto Kilombero hekta 53,000, Ifakara hekta 4,000, Ruvuma hekta 26,000, Ruhuhu hekta 3,700, Rufiji hekta 64,000, Ziwa Victoria hekta 20,000, Mto Suguti hekta 4,800, Makondeko hekta 9,000, Mto Lukuledi hekta 4,680, Malagarasi hekta 7,000, Kasinde hekta 15,000, Songwe hekta 3,000 na skimu 8 za kimkakati zenye jumla ya hekta 30,000 za Bugwema Musoma, Mtambo Hai, skimu za mto Unga Lushoto, skimu za Mkomazi Korogwe, skimu ya bonde la Kiru Babati, skimu za Ngomai Kibaigwa, skimu ya gereza la Kalankulukulu Tanganyika na Lutambandosi ya Mbinga. Ujenzi wa skimu na mabonde ya kimkakati utafanyika katika mwaka wa fedha 22/23 na 24 na 25. Pia tume itanunua mitambe 12 kwa ajili ya ujenzi wa skimu, itanunua vifaa vya upimaji land survey, itanunua magari 38 kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa miradi kupitia ofisi za umwagiliaji za mikoa na itajenga ofisi 17 za umwagiliaji za mkoa. Jumla ya shilingi bilioni 59.6 zitatumika katika kutekeleza mpango huo.
Mheshimiwa Spika, wizara itafungua ofisi 146 za Tume ya Umwagiliaji kwenye wilaya ambazo zitakuwa na wahandisi wa umwagiliaji, mafundi sanifu, ujenzi na maafisa kilimo. Watumishi hao kwa kushirikiana na watumishi walioko ofisi ya Rais TAMISEMI watasimamia miradi ya umwagiliaji katika wilaya zao na kusimamia ukusanyaji wa ada za huduma za umwagiliaji. Aidha watumishi hao watakuwa chini ya ofisi ya Tume ya Umwagiliaji na kuwajibika moja kwa moja Wizara ya Kilimo. Mfumo huo wa usimamizi wa miradi ya umwagiliaji utawezesha kuokoa upotevu wa shilingi bilioni 100 kwa mwaka kutoka katika skimu za umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo la umwagiliaji, wizara imeongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 46.5 za mwaka wa fedha 21 hadi bilioni 361.5 ambalo ni ongezeko la asilimia 677. Uwekezaji huu matarajio yake ni kuongeza mtandao wa umwagiliaji kwa hekta 95,000, kuwa na ofisi za umwagiliaji kwenye wilaya 146 na magari 38 kwa ajili za ofisi za umwagiliaji za mkoa, pamoja na kutengeneza ajira 475,000. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kuimarisha huduma za ugani ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao nchini. Itawezesha upatikanaji wa huduma za upimaji wa afya ya udongo kwa wakulima kwa huduma ya msingi na ya lazima. Huduma hiyo itaenda sambamba na kusajili wakulima na kuwaweka kwenye kanzidata maalum. Aidha, kila mkulima atapewa cheti kitakachoonyesha afya ya udongo wake katika shamba lake ili kumwezesha kuzalisha mazao kulingana na afya ya udongo wa shamba lake. Ili kufikia azma hiyo, wizara itanunua na kusambaza vifaa vya kupimia afya ya udongo kwa maafisa ugani wa halmashauri 142, vishikwambi 6377 na extension kit 400 katika halmashauri 46. Wizara itakamilisha ufungaji wa mfumo wa GPS kwa pikipiki zote na kuweka mfumo wa usimamizi wa huduma za ugani na kuwezesha kila afisa ugani apate sare ambazo atavaa akiwa kazini. Aidha, itawezesha uanzishwaji wa mashamba darasa 400 na mashamba darasa 400 kwa mazao ya kimkakati na ya kipaumbele katika mikoa ya Singida, Simiyu, Morogoro, Njombe, Ruvuma, Kilimanjaro, Manyara, Tabora, Mara, Iringa, Mbeya. Wizara itaanzisha mfumo utakaowezesha maafisa ugani kuwatambua wakulima bora watakaotumika kutoa huduma za ugani kwa wakulima wengine. Katika kuondokana na tatizo la upungufu wa maafisa ugani, wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya kilimo katika ngazi zote kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wizara itaanza mfumo wa kuwapeleka katika mafunzo ya vitendo kwa mwaka mmoja kabla ya kuhitimu masomo yao, na eneo hilo serikali itashirikiana na wadau wa maendeleo. Ili kulinda ardhi ya kilimo, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itawezesha upimaji wa ardhi ya kilimo na kuitangaza katika gazeti la serikali na kuilinda. Mheshimiwa Spika, wizara itaanzisha kituo cha huduma za mawasiliano za kilimo call center kwa ajili ya kurahisisha huduma. Wizara itaandaa mwongozo wa huduma za ugani na kuusambaza katika mikoa yote 26. Wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi itaanza kukarabati vituo 200 vya rasilimali kilimo vya kata ambavyo vitatumika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Jumla ya milioni 400 zimetengwa. Kupitia bunge lako tukufu, naomba kuagiza halmashauri zote ambazo vituo vya rasilimali za kilimo vilijengwa wakabadilisha matumizi yake kuanzia tarehe 1 Julai, wizara itaanza kukarabati na kutumia vituo vyake kwa ajili ya mashamba ya mfano na vituo vya kutoa huduma na zana za kilimo. Mheshimiwa Spika, katika kuondoa mahitaji yetu ya mafuta ya kula nchini ni tani 650,000 kwa mwaka, ukilinganisha na uzalishaji wa tani 300,000 na tani 350,000 huagizwa nje ya nchi. Kati ya kiasi hicho kinachozalishwa nchini, tani 270,000 sawa na 90% kinatokana na zao la alizeti, na kiasi kinachobaki kinachangiwa na mazao mengine ikiwemo chikichi, karanga, nazi, pamba na ufuta. Mheshimiwa Spika, ili kuziba nakisi ya tani 400,000 Za mafuta ya kula tunahitaji kuzalisha tani milioni 1.4 za alizeti. Kwa sasa tunazalisha wastani usiozidi tani 700,000 ambazo zinatupatia mafuta wastani wa tani 270,000. Ili kuzalisha tani milioni 1.4 za alizeti zitakazopelekwa kiwandani kukamuliwa, kuziba nakisi ya tani 400,000 za mafuta ya kula, tunahitaji tani 9454 za mbegu bora. Kwa maana hiyo, mahitaji yetu ya alizeti ili kukidhi mahitaji ya ndani ni tani milioni 2.3. Mheshimiwa Spika, Wizara imejiwekea lengo la kuzalisha tani milioni 3 za alizeti ifikapo mwaka 2025. Ili kama nchi tuwe na mafuta ya alizeti tani milioni 1, tunahitaji kulima eneo la ukubwa wa hekta milioni 2.4. Aidha, eneo hili la kilimo linahitaji tani 12,000 za mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa tani milioni 1 za mafuta ya kula. Mheshimiwa Spika, ili kufikia lengo hilo, wizara kwa mwaka wa fedha 22/23 inachukua hatua tatu za kimkakati. Pamoja na majukumu ya uhamasishaji, wizara itazalisha na kugawa tani 5,000 za mbegu bora kwa ruzuku. Jumla ya bilioni 11 zitatumika kuzalisha mbegu hizo katika mwaka wa fedha 23/24. Wizara itagawa tani 10,000 na mwaka wa 24/25 itagawa tani 15,000. Shughuli hiyo ya uzalishaji wa mbegu itafanywa na ASA na kuingia mikataba na makampuni binafsi kwa ajili ya kuzalisha mbegu na wizara kuzigawa kwa wakulima kwa ruzuku. Mheshimiwa Spika, hatua ya pili, wizara inajadiliana na Wizara ya Fedha na Mipango ili kuweka motisha ya kikodi kwa viwanda vinavyozalisha mafuta ya alizeti kwa kuwaondolea kodi ya ongezeko la thamani. Utafiti uliofanywa na Wizara ya Kilimo unaonyesha kuwa serikali itapoteza mapato ya kodi shilingi bilioni 53 katika kipindi cha miaka mitatu. Upotevu huo utapungua kila mwaka katika kipindi cha miaka mitatu kwa kuwa viwanda vitaongeza uzalishaji, kwani kwa sasa viwanda hivyo vinafanya kazi chini ya 30% ya uwezo wake. Baada ya kipindi cha miaka mitatu, uzalishaji katika viwanda hivyo utafika 100% na serikali itakusanya mapato ya zaidi ya ziada kupitia PAYE kutokana na ongezeko la ajira linalokadiriwa kufika watu 171,000 kwa mwaka wa kwanza na kufika mpaka watu 717,000 ifikapo mwaka 2026/27. Mapato mengine yataongezeka ni pamoja na kodi ya mapato na ushuru wa mazao. Makusanyo hayo yataongeza mapato ya serikali, hivyo upotevu ulioelezwa hapo awali ni kwa muda mfupi. Hali hiyo itaifanya viwanda vyetu vinavyochuja mafuta double refinery kuwa shindani na kupunguza ugumu wa maisha kwa Watanzania na kufanya kuwa na kipato cha ziada na kutumia fedha hizo katika matumizi mengine ya kijamii. Mheshimiwa Spika, hatua ya tatu, wizara imeanza kuvitaka viwanda vinavyochuja mafuta mara mbili kununua mafuta ghafi yanayozalishwa na wazalishaji wadogo, backyard processor, ambao wengi wao ni wanawake na vijana ambao wanalima alizeti kwa kutumia mashine ndogo ndogo za SIDO. Mkulima anayelima ekari moja na kukamua mafuta yake na kuuza mafuta kwa bei ya leo anapata faida ya milioni 1.3. Mkulima anayelima ekari moja na kuuza alizeti aliyovuna kwa mbegu anapata faida ya 420,000 tu.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imegonga na kuongezea dakika 10, omba fedha.
Mheshimiwa Spika, kwa kutambua ukweli kuwa kilimo ni msingi na ustawi wa maisha ya wanadamu na kwa utashi wa kisiasa wa serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza kilimo, bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 22/23 ina lengo la kukuza uchumi wa nchi kwa kuwekeza fedha katika maeneo ya kipaumbele, uzalishaji wa mbegu kufika bilioni 43, utafiti kufika bilioni 40.7, umwagiliaji kutoka bilioni 46 mpaka bilioni 361, ujenzi wa maghala bilioni 25. Mheshimiwa Spika, vile vile Bajeti hii imelenga kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote, kuendeleza mashamba makubwa, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 Wizara inatarajia kukusanya shilingi bilioni 126 milioni 117 kutokana na vyanzo mbalimbali. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 17.732 zitakusanywa kupitia fungu 43 na bilioni 126 zitakusanywa kupitia fungu namba 5. Katika mwaka wa fedha bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Spika, imeongezeka kwa mafungu yote matatu kutoka bilioni 294 hadi bilioni 751 milioni 123 280, sawa na ongezeko la asilimia 153. Mheshimiwa Spika, sehemu kubwa ya fedha hizo zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji, miundombinu ya uhifadhi, kuimarisha upatikanaji wa mazao, kuimarisha utafiti, uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 751 milioni 123 280 kupitia fungu 43, fungu 5 na fungu 23, 24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, fungu 43 kwa mwaka wa fedha 22/23 Wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 368 561 661 elfu kupitia fungu 43 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 268 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 185 978 709 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 82 927 405 ni fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 99 655 547 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Shilingi bilioni 49 403 470 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 50 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 5, jumla ya shilingi bilioni 366 768 zinaombwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 361 500 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 350 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 11.5 ni fedha za nje. Aidha, kati ya fedha hizo zinazoombwa shilingi bilioni 5.268352 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 630 168 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Shilingi bilioni 168.638188 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, fungu 24, jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 793 267 zinaombwa kwa mafedha na shilingi bilioni 1.1 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.